Okay, let's get real. Haya sasa, baada ya kuget real, tunaendelea na mishe zetu. Kwa nini wanawake wengi sana hawafiki kileleni? Sababu mojawapo kubwa kuliko zote ni kwamba wanakuwa na vikwazo wao wenyewe. Yaani wao wenyewe ni sababu kubwa. Ukiachana na sisi wanaume ambao tuna play part yetu, lakini wao wenyewe ni sababu kubwa. Mojawapo ni kuna wanawake ambao wameshaambiwa aidha kwenye dini au nyumbani kwao na wazazi wao au marafiki zao, sehemu yoyote ile. Mtu mwingine anaweza kama mlokole labda akaambiwa oh bwana mwanamume wako sijui usimnyonye, mara sikunyonye, mara sijui usifanye hivi. Kwa hiyo kile kitu kinakuwa kinamuathiri mpaka kwenye kichwa chake. Watu wanaenda kwenye semina na wengine wanachukulia serious sana mafundisho wanaofundishwa toka wakiwa watoto. Wengine wanafundishwa toka wakiwa watoto kwamba haya mambo yanatakiwa hivi, wanafundishwa kila kitu, hawana restriction kama watoto wa pwani, watoto wa Tanga, Wazaramo nani, yani ile mikoa ambayo kwa makonde makonde huko wanajua mambo ya mapenzi sana, wanasifiwa. Kwa sababu gani? Wale wanakuwa wanaelezwa ukweli. Sasa kuna wengine ambao wanajifanya wanaingia kwenye dini hawa, wanaingia kwenye misimamo yao, hao ndio shida inapoanza. Kwa sababu utaambiwa bwana tufanye hivi, anakuambia ah, hivyo mimi nimeambiwa sitaki. Au anaweza sikwambie mimi nimeambiwa, lakini utakuta ana hesitate. Yaani ana sita sita. Ana sita kwa nini? Ana sita kwa sababu ameshakuwa na ile fikra toka yupo mtoto mpaka akiwa na mume wake au mwanamume wake, kinachotokea ni kwamba anashindwa sasa yeye kufanyaje? Kujiweka huru. Kwa hiyo inabidi awe katika ile hali ya kufikiria kwamba kile kitu bwana hiki ni kitu kibaya. Ni sawa sawa na tuchukulie mfano wa, tunachukulia mfano hapa, ni sawa sawa na mtu ambaye labda ameambiwa usitembee kwenye mvua utapigwa na radi, mfano tu. Kwa hiyo mtu hata umfanyeje, siku mvua ikinyesha yani hatembei kabisa, lazima atakuwa. Huo mfano nimeutolea. Kuna mifano mingi ambayo watu tumeongopewa sana. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba yani wanasema attitude. Attitude ukimbadili mtu ni shida sana. Kwa hiyo inamuathiri kiasi kwamba mpaka kwenye mahusiano yake inakuwa ni shida sana. Mtu kama huyo ambaye ameshaweka fikra hizo, ukienda kufanya naye mapenzi inakuwa ni shida sana kumridhisha, kwa sababu kila utakachojaribu kukifanya utashangaa anakipinga. Haya, tunaingia sehemu nyingine. Kingine ni wanawake kutokuwa huru na miili yao. Nikimaanisha wanawake kutokuwa huru na miili yao namaanisha nini? Kuna baadhi ya sehemu mwanamke ukimshika mwanamke mwingine, hata kama ni mkeo, utashangaa hataki. Yaani mnagombana, hapana usinishike hapo, sijui nini na nini. Sasa kumbe ile sehemu ambayo wewe unakataa usishikwe, ile sehemu ukishikwa ndo unachanganyikiwa. Ile sehemu ukishikwa wewe ndo unafika kileleni. Kwa hiyo sababu kubwa mimi nilizoziona nyingi, yani zipo ndio nyingi, lakini kubwa mbili ambazo nimeshazi experience ni hizo. Kwa mwanamke mwingine mnaweza kufanya naye mapenzi, ukajitahidi umshike sehemu, yani mnaanzisha hata varangati. Najua kuna wanaume, kuna baadhi ya sehemu akishikwa wao wana mind, lakini kwa mwanamke yani ndio inakuwa ni balaa tu. Sasa kama wewe mwenyewe mwili wako haupo huru, bado unakuwa na ile dhana ya kwamba oh, mimi sitaki sijui nishike wapo. Kama labda ulivyofundishwa toka kwa mtoto, oh mwanamume asikushike sehemu fulani, na wewe bwana mimi usinishike sehemu fulani. Uwi. Hapo inakuwa mbinde sana. Yaani inakuwa mbinde sana. Mimi nishai ku experience kuna mwanamke mtu hataki kunyonywa kabisa yani. Yaani ukimnyonya ni ugomvi kweli kweli. Wakati wanawake wengi sana wanapenda kunyonya. Yaani kingine kuna wanawake wengine ukimpiga vidole ya, yani hapo uwi, yani huo ni ugomvi wa hali ya juu. Tena nakutoa hadi na mkono kabisa. Hiki kitu jamani sio nakiongea mimi from nime experience, na vile vile kipo hadi kwa wenye ndoa wapo ambao wanaendelea na nani hiyo na hiyo shida wanayo. Mtu anaona bora bwana niende kugonga nje. Kwa sababu nini? Kwa sababu mwanamke wake mwenyewe hayupo huru. Mkeo umemuoa lakini mna masharti kibao. Yaani mnaenda kufanya mapenzi masharti kama yote. Alafu unalalamika, oh mimi sijawahi kufika kileleni. Utafikishaje kileleni wakati wewe mwenyewe una masharti? Kwa sababu kuna sehemu nyingine uume labda haufiki. Kwa mfano kwenye G-spot uume haufiki. Sasa kama uume haufiki, wewe unategemea vipi kama mwanamke utapata nani orgasm? Au utakojoa au utapiga, utafikia mshindo, utapiga bao?
Inawezekana hisia zako zipo kwenye G-spot, ukishikwa wewe ndo. Na kwenye G-spot maana yake kuna mikao. Kuna mikao mingine kwenye G-spot uume huwezi ukasugua. Kwa lazima iwe shida. Kwa hiyo kama na mwanamume kama hajui, inamaanisha lazima atumie nini? Vidole. Akianza kutumia vidole sasa, yani hapo ndo balaa linaanza. Yani balaa linaanza kweli kweli. Yani hapo mtu yani ni mbilinge, yani mtu hadi mkono unatolewa. Mwingine ameshazaa watoto hadi watano huko. Umeingizwa vidole hadi na nani na manesi walivyokuwa wanakusafisha ukiwa na nani unazaa. Lakini mumeo hutaki kukushika kuingiza kidole. Mama yangu wewe. Inakuwa ni balaa. Sasa hapa tunakuja kugundua nini? Hapa tunakuja kugundua kwamba vitu hivi viwili vinawafanya wanawake wengi sana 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 kutofika kileleni. Ukiachana na baadhi ya vitu vingine kwamba labda mwanamume mwenyewe hawezi, kwa sababu mimi natoa uwezo kwa mwanamume wa kuweza kukaa muda mrefu. Maana yake wanawake wengi hawapati orgasm through penetration, kwa sababu wanaume tuna udhaifu wa kufika mapema, na kuna watu wengine hata kufika mapema bao la pili la tatu inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo tunakupa uwezo bao la kwanza ile ambalo linafika unafika mapema, wewe lichelewe ndani ya dakika 10, 20 mpaka 30 hata masaa mawili. Maana unakuwa na control na uume wako, unakuwa na control na mwili wako. Yaani wewe ndio unauamrisha mwili wako ufanye nini. Kwa hiyo huku tukiwa tunaendelea. Kwa katika hivyo vitu viwili ukivichanganya, ukichanganya hii dhana kwamba mtu ameshapewa dhana kutoka kwa wazazi wake au kutoka kwa shangazi yake au kutoka kwa bibi zake au kutoka kwa mashehe na mapadri na wachungaji na nani huko makanisani na masikitini na sehemu zingine, inakuwa ni shida sana. Akishapewa ile dhana kwamba wewe bwana hutakiwi ufanye kitu fulani, au bwana hutakiwi ufanye hiki, au bwana wewe mwanamume asikushike hapa, hiyo ni dhambi, maana sijui ni nini. Yaani hapo mtakuwa mna, yani iko kitu hakitokuja kuna nini, hakitokuja kabisa kuwezekana. Okay. Na ukichanganya sasa na hiyo yeye mwenyewe kutokuwa huru na mwili wake, hapo ndo inakuwa balaa. Kwa sababu mwanamke ili afike kileleni lazima awe huru na mwili wake, lazima ajifeel safe, ajiweke huru aweze kuweza kupata orgasm. That's it guys, have a nice day. Leo ni clip hiyo tu ambayo nilikuwa.